Ndiposa nikasema kila mtu aliyeitwa na Mungu, nyuma yako kuna watu. Ni vile Wakristo wa leo hawataki kugharamika, hawajui nyuma kuna watu wanateseka kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanaumia kwa ajili yako, maana umenyamaza. Sikia, Mordekai akamwambia Esther, wewe ukinyamaza, kwa maana Mungu amekuweka hapa kwa wakati kama huu. Haleluya! Kwa wakati na ukinyamaza, Mungu atatafuta njia nyingine, lakini wewe utaangamia. Jina la Bwana libarikiwe. Kila mtu Mungu amemweka kwa kusudi. Hata ukiwa katika kanisa kama hili The Word of God, wacha kusema tu mimi ni mshirika mzuri. Kuna kusudi la Mungu alikuleta hapa, maana kuna kanisa nyingi ungevutiwa ukaenda. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu amempatanisha moyo wako akaufunga hapo. Kuna baraka yako iko katika nyumba ya Bwana. Lakini ili baraka itimie, lazima ulijue kusudi la Mungu. Lazima ujue kwa nini Mungu ameniweka hapa. Kunalo kusudi. Na ndiposa unaweza kuona makusudi ya Mungu ni ajabu sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Ayubu kinasema Bwana, makusudi yako hayawezi kuzuilika. Yaani makusudi ya Mungu ni ajabu sana. Maana ukiangalia historia ya Esther, alikuwa analelewa na mjomba wake Mordekai. Ni kuonyesha wazazi wake walikufa, lakini Mordekai akamchukua kama mtoto wake. Na walipokwenda wameshikwa, wamekwenda Babeli, wakawa watumwa katika nchi ile. Esther bado amekuzwa na mjomba wake. Lakini inafika mfalme Ahasuero sasa anataka kuoa baada ya Vashti kukataa kuhalifu sheria ya mfalme. Sasa ikabidi mabinti watafutwe. Bwana Yesu asifiwe. Mordekai naye akamwambia Esther, nawe kajaribu bahati. Ni kama watu walikuwa wanaenda kuchukuliwa jeshi, nenda ujaribu bahati binti yangu. Na alipokwenda Mungu akafungua neema. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akafungua neema. Lakini Mungu hata wakati anapeana nafasi ya Esther kuingia kama malkia, Mungu anapeana kwa kusudi, maana analiona taifa la Yuda. Haleluya. Hawa Wayahudi anawaona bado wanahitaji msaada, maana wako kwenye nchi ya utumwa, na lazima niinue mtu. Bwana Yesu asifiwe. Esther anainuliwa na Mungu, ndiposa wakati umefika. Esther, kwa nini Mordekai anamwambia kuna wakati watu wakibarikiwa huwa wana relax, hawana haraka, hawana shughulishi. Bwana Yesu asifiwe. Esther alikuwa amekaa kwa nyumba ya mfalme, hana shida, anakula, ana wafanyikazi kibao, wa kumuosha makucha, wa kumweka saluni, wa kumlepigia pasi. Alikuwa wanaelewa, wametunzwa, angesikia kutosheleka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati Mungu kusudi lake linafika, lazima Esther nitamtumia kama daraja ya kuokoa taifa langu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Ndiposa Esther alipokuwa amekaa akaambiwa, Esther, wacha kukaa kwa starehe. Mungu amekuweka kwa wakati. Jamani, usifike mahali ukasikia umetosheleka. Kwa Mungu huwezi tosheleka ukiwa duniani mpaka uondoke duniani. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anakuhitaji, anapokubariki na kukupanua, anakuangalia, je, uko tayari kujenga ufalme? Hiyo nguvu kidogo. Ndiposa unasikia anamwambia Gideoni, kuna nguvu kidogo uliyo nayo itendee kazi. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu anakuokoa kwa sababu akamwambia Joshua, basi Joshua, nataka ufanikiwe. Na ndiposa unaona Mungu anamwangalia Joshua kama mtu atakaye kuwaingiza watu kwenye baraka yao. Kuna watu hawataingia kwenye baraka mpaka wewe uweze kulipa gharama ya kuwaingiza kwenye baraka zao. Ni kama hujanielewa. Bwana Yesu asifiwe.